Pata hii. Na hii ni zawadi ya watu wa aina mbili. Moja, Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, ambaye kwa hakika ni mama ambaye anajali michezo. Lakini vile vile hii ni zawadi kwa wenzetu waliopata taharuki kwenye maafa ambayo yamefanyika Kariakoo. Lakini bila kumsahau kit manager wetu John ambaye amepata maradhi hapo katikati wakati akiwa katika maandalizi ya kuja kwenye qualifications za AFCON. Kwa hiyo hii ni zawadi kwao, lakini vile vile ni zawadi kubwa kwa Watanzania. Wito tu kwamba Watanzania wawaamini wazawa wao. Japo kwenye dini wanasema manabii kwao hawathaminiwi, lakini nafikiri hii tumeprove kuonyesha kwamba tunaweza, na tunawaahidi tutachukua CHAN na tutakwenda World Cup this time.
Baada ya dakika 45 kipindi cha pili mlikuja na mbinu nyingine mbadala kwa ajili ya kuhakikisha mnakusanya alama tatu muhimu. Pengine kitu gani hasa mlikichungulia na kukiona wana madhaifu gani kwenda kuyatumia madhaifu yao?
Of course ilikuwa tuimalize mechi mapema. Uliona Msuva amekosa goli mbili za wazi, baadaye Mzize, na hii yote ni ile munkari ya kwamba nataka nifunge. Of course ukifunga mechi kama hii unakuwa hero. Leo Msuva akafunga amekuwa hero. Angalia amekosa goli ngapi, lakini amekuja kutupa furaha Watanzania wote. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ilikuwa ngumu. Kwa hiyo tulikuwa tumetumia zaidi kuwajenga wachezaji kisaikolojia ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu tulijua kabisa mechi hii itakuwa hivi. Alafu wenzetu walikuwa wanachezea draw na kushinda. Sisi tulikataa, japo watu wengi waliwablame hawa kufungwa na Kongo. Sisi tulifurahi kwa sababu kama ingetokea sisi tuna advantage mbili ya kudraw na kushinda, hii mechi tungeipoteza. Lakini nampongeza na kumshukuru katibu wa chama cha mpira wa miguu Tanzania Wilfred Kidao kwa kile kizuri alichokifanya kuhakikisha kwamba mechi hii inachezwa saa 10. Hizo ndio technical ability za kiongozi. Though taa hakuna hapa, lakini alitetea kwa hali kubwa ya kuonyesha kwamba kweli kwetu hatuwezi kucheza usiku kwa sababu taa hakuna. Imefanikiwa kucheza kwa saa 10. Wapenzi wengi wamekuja kutuhamasisha. At the end of the day tumefanikiwa.
Hali ya Clement Mzize ikoje baada ya kuumia ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Tulisema kila mchezaji ajitoe 100%. Ukiumia wako wengine ambao watakuja kufanya kazi. Amejitoa, bahati mbaya ameumia, tumemtoa, anaendelea vizuri. Wengine wamefanya kazi, tumebaki na ushindi. Mungu mwema. Tanzania sote tunawapongeza kwa kuja kutusupport na tunawaombea Mwenyezi Mungu awasaidie, awapeni imani, muendelee kuamini makocha wenu. Tunaamini kabisa tutakufikisheni mbali kama nchi zingine wanavyoamini makocha wao.
Neno lako moja kwa Watanzania.
Mungu awasaidie sana, awabariki. Wale ambao walitubeza tunawasamehe, na wale ambao walitupa imani kwamba sisi tutafanya tunawapongeza. Mungu mwema, Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania. Shukrani.